Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yupo kwenye red carpet.
Miss Tanzania mwaka 1998 mpaka this time bado ana maintain status yake. Basilla Mwanukuzi, heshima yako.
Asante.
Umependeza. Ni nani ambaye amekudesignia ile vazi?
Asante sana. Mobeto Styles.
Mobeto Style.
Yes.
Katisha sana. Umeandaa mashindano mengi sana, share experience.
What do you mean? We're here at Miss Tanzania Finals.
Yeah.
Yeah. We're here to enjoy and have fun.
So far tungependa kufahamu, mwaka jana uliandaa mashindano ya Miss Tanzania na sasa hivi ni mwaka 2019. Watanzania wangependa kufahamu tofauti zaidi ambao upo, mabadiliko yaliyopo katika Miss Tanzania 2018 na 2019.
Yes, kila mwaka of course ni tofauti. Toka every year is different. Kwanza wasichana ni tofauti, maandalizi yanakuwa tofauti kulingana na hali inavyokuwa. So it's good. Yani ingekuwa ni kitu kile kile nadhani watu wangekuwa wanaboreka, hata walikuwa wangekuwa hata hawaendi. It's a new thing kwa sababu tunatafuta mshindi mpya, tumekuwa na mshindi aliyopita, alituwakilisha vyema, amemaliza muda wake, sasa tunatafuta mshindi mpya. So it's exciting. I think everybody anataka kujua nani kweli anachukua anarithi taji la mrembo aliyepita. So it's an exciting thing. Na mnaelewa show ya Miss Tanzania ilivyo, it's beauty, kutakuwa kuna culture, kutakuwa kuna entertainment, tamaduni, warembo watafungua na show. It's a beautiful thing. Yeah.
Moja kati ya changamoto ambayo amesema Miriam Odemba ni kwamba wadhamini huwa ni wagumu sana kudhamini kwenye swala zima la Miss Tanzania. So far hili unaweza kulizungumzaje kwa upande wako, na kitu gani ambacho unaweza kuwashua wadhamini ili hata kama mwaka unaofuata basi waweze kufanya jambo?
Mi siwezi kuwaashua wadhamini kwa sababu hii ni platform ya wao kujitangaza. Nchi zetu unakuta wadhamini wao ndo wanafuata platform kama hii. Kwa hiyo sisi tunafanya whether tuna udhamini, hatuna udhamini, we will do it kama ambavyo tumefanya mwaka huu. Tumefanya kwa kiasi kikubwa sana, lakini udhamini tuliopewa ni kwa watu wachache waliojitokeza kwa udhamini, lakini kusema fedha taslim ni sisi wenyewe tumefanya kwa kuamini katika tasnia hii. Kwa hiyo wadhamini watajitokeza tu na sisi tunawakaribisha.
Unadhani ni kwa nini wadhamini wanakuwa wana ugumu sana kudhamini Miss Tanzania?
Hawana ugumu. Hiyo statement si kweli kwamba wana ugumu kudhamini Miss Tanzania, kwa sababu tukisema mashindano yalivyoanza toka 94 yamekuwa na udhamini mkubwa sana. Makampuni makubwa nchini ndio yamekuwa yakidhamini mashindano ya Miss Tanzania. Vodacom tukiyataja, Tanzania Cigarette Company, TBL, these are big big companies na ndio zimekuwa zikidhamini mashindano. But we all know historia ya mashindano ya Miss Tanzania nchini yalisimama. Kwa hiyo mimi nimeokoa jahazi, naanza upya tena. Umeelewa eh? So we are doing it. Tunataka wao waje, sisi hatutawaita kwa sababu it's a win-win situation. Wao wanajitangaza, tutawapromote na sisi watakuza sanaa.
Okay.
Yeah.
Labda kuna additional gift sasa hivi wanapata mshindi wa Miss Tanzania, chochote kile ambacho kimeongezeka labda kwa mwaka 2019.
Of course, unajua zawadi ndio maana inaitwa zawadi. Zawadi kubwa kuliko yote ambayo mshindi anaipata ni kwenda kushindana Miss World, kwa sababu kabla hajaenda lazima tupeleke pesa kiasi cha shilingi milioni 20 kwa ushiriki wake tu, na ndio maana unakuta nchi zingine wanashiriki lakini hawaendi Miss World kwa sababu lazima tulipe. Kwa hiyo tukijikusanya tukaweza kumlipia, tunasema wow, we are, kwanza zawadi ya kwanza tunahakikisha kwamba mrembo wetu atatuwakilisha. That's a good thing. Lakini pia tunatoa kama pesa, mwaka huu tumetoa pesa taslimu milioni 10 ya mrembo, si pesa ndogo, itamsaidia yeye kama na idea yake ya biashara, itamsaidia kukuza hizo, hawa ni wanafunzi. Kwa hiyo ukimpa ile hela pesa milioni 10, mimi mwenyewe nikipata sasa hivi milioni 10 nitaipangilia vizuri sana, najua itanizalishia nani. Yeah. Kwa hiyo it's a good thing. We are happy kwamba tumeweza kwa Mungu alichotujalia bila udhamini wa kusema pesa tunaweza kufika hapa tulipofika.
Tuliwakilishwa mwaka 2018 Miss World kutoka Tanzania. Wewe kama mwandaji wa Miss Tanzania, kitu gani ambacho ulijifunza kwa wenzetu ambacho wanakifanya ambacho kiko special labda kinawafanya wao wazidi kushinda zaidi?
Of course kuna mambo makubwa sana ambayo nimejifunza, kama ulivyosema mimi nilichojifunza. Kikubwa kwanza, mashindano ya dunia ni zaidi ya mrembo anayeenda kuwakilisha, yanahusisha uwakilishi wa nchi. Tumeshuhudia mwaka huu Ghana wameweza kumwalika mwandaji wa Miss World pamoja na Miss World aliyeshinda kutembelea mbuga za wanyama nchini kwao. Tumeshuhudia rais wa Uganda ameweza kumwalika mshindi wa Miss World ameweza kutembelea mbuga za wanyama Uganda. Kwa hiyo hapo unaweza kujifunza kitu kwamba hata sisi hapa Tukasema tunamwalika Miss World, tunajitafutia nafasi ya kushinda kwa sababu wasichana wanaoenda Miss World wote ni wazuri. Sisi ndo tunafanya kazi ya kutafuta wasichana wazuri. Miss World wao hawahangaiki, kila nchi inampelekea best of the best. Kwa hiyo wanatafuta vitu vya ziada vya kuweza kukuza na kutangaza nchi ambazo wawakilishi wao wameenda. Yes.
Kwa nini mwaka huu zawadi ni keshi na sio gari kama ambavyo tulikuwa tumezoea?
Zawadi ni zawadi, ni maamuzi. Sisi kama waandaji tumeamua hivyo. Kwa hiyo na hatupangiwi au hatulazimishwi au hatu nini. Sisi kwa sababu ndo tuna dhamana hiyo, tunatoa zawadi ambayo tunaona inamfaa mrembo na ambayo tuna uwezo wa kuitoa. Hatuwezi kutangaza zawadi ambayo hatuna uwezo nayo. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, hatuna udhamini. Kwa hiyo sisi we are proud. Hii zawadi tuliyompa tumeona ni zawadi nzuri na ni zawadi kubwa na itamsaidia.
Vipi kuhusu washindi wa pili na watatu?
Na wao wanapata zawadi nzuri sana. Mshindi wa pili anapata sofa set ya kiasi cha shilingi 2,200,000. Mshindi wa tatu anapata 1,000,000 cash na yeye pia. So ni zawadi kwa sababu mshindi ni mmoja, lakini tunajitahidi kutoa zawadi kwa watu wengine kadiri tunavyoweza.
Una neno gani kwa washiriki wa leo baada ya kumalizika kwa ushindani?
Niko nao kila siku, na waunga mkono, nawapa moyo, nawatia nguvu. Nawaambia wote mpaka dakika hii ni washindi. Anatafuta mmoja tu na wao wanajua hivyo. Ni washindi kwa sababu hata wao wameanzia mbali na kuna warembo waliowaacha kule nyuma. Kwa hiyo nimewatia moyo nikamwambia kama wewe itatokea hujashinda, kumbuka wewe ulivyoshinda ukaacha wenzio kule nyuma. Kwa hiyo itakuwa ni zamu ya huyu anayeshinda, na kwa sababu wanaelewa kwamba mshindi ni mmoja tu. So yeah, they are prepared.
Na maandalizi kuelekea Miss World, tunaona kama project zinakuwa zinachelewa sana za Miss Tanzania. Mmejipangaje labda kwa mwaka huu?
Tumejipanga vizuri kwa sababu tulianza hizi projects kabla hata katika ngazi za mikoa. Kila mrembo hapo ana project yake ya Beauty with a Purpose, kwa kujua kwamba mmoja wapo atafika huku. Kwa hiyo tuliwaandaa na hatukutaka mmoja tu ndo ajiandae. Warembo wote hata wale waliobaki wana project zao. Kwa hiyo tumejiandaa kuanzia chini. So we are happy. Of course kuna mambo makubwa sana ambayo nimejifunza, kama ulivyosema mimi nilichojifunza. Kikubwa kwanza, mashindano ya dunia ni zaidi ya mrembo anayeenda kuwakilisha, yanahusisha uwakilishi wa nchi. Tumeshuhudia mwaka huu Ghana wameweza kumwalika mwandaji wa Miss World pamoja na Miss World aliyeshinda kutembelea mbuga za wanyama nchini kwao. Tumeshuhudia rais wa Uganda ameweza kumwalika mshindi wa Miss World ameweza kutembelea mbuga za wanyama Uganda. Kwa hiyo hapo unaweza kujifunza kitu kwamba hata sisi hapa tukasema tunamwalika Miss World, tunajitafutia nafasi ya kushinda kwa sababu wasichana wanaoenda Miss World wote ni wazuri. Sisi ndo tunafanya kazi ya kutafuta wasichana wazuri. Miss World wao hawahangaiki, kila nchi inampelekea best of the best. Kwa hiyo wanatafuta vitu vya ziada vya kuweza kukuza na kutangaza nchi ambazo wawakilishi wao wameenda. Yes.
Kwa nini mwaka huu zawadi ni keshi na sio gari kama ambavyo tulikuwa tumezoea?
Zawadi ni zawadi, ni maamuzi. Sisi kama waandaji tumeamua hivyo. Kwa hiyo na hatupangiwi au hatulazimishwi au hatu nini. Sisi kwa sababu ndo tuna dhamana hiyo, tunatoa zawadi ambayo tunaona inamfaa mrembo na ambayo tuna uwezo wa kuitoa. Hatuwezi kutangaza zawadi ambayo hatuna uwezo nayo. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, hatuna udhamini. Kwa hiyo sisi we are proud. Hii zawadi tuliyompa tumeona ni zawadi nzuri na ni zawadi kubwa na itamsaidia.
Vipi kuhusu washindi wa pili na watatu?
Na wao wanapata zawadi nzuri sana. Mshindi wa pili anapata sofa set ya kiasi cha shilingi 2,200,000. Mshindi wa tatu anapata 1,000,000 cash na yeye pia. So ni zawadi kwa sababu mshindi ni mmoja, lakini tunajitahidi kutoa zawadi kwa watu wengine kadiri tunavyoweza.
Una neno gani kwa washiriki wa leo baada ya kumalizika kwa ushindani?
Niko nao kila siku, na waunga mkono, nawapa moyo, nawatia nguvu. Nawaambia wote mpaka dakika hii ni washindi. Anatafuta mmoja tu na wao wanajua hivyo. Ni washindi kwa sababu hata wao wameanzia mbali na kuna warembo waliowaacha kule nyuma. Kwa hiyo nimewatia moyo nikamwambia kama wewe itatokea hujashinda, kumbuka wewe ulivyoshinda ukaacha wenzio kule nyuma. Kwa hiyo itakuwa ni zamu ya huyu anayeshinda, na kwa sababu wanaelewa kwamba mshindi ni mmoja tu. So yeah, they are prepared.
Na maandalizi kuelekea Miss World, tunaona kama project zinakuwa zinachelewa sana za Miss Tanzania. Mmejipangaje labda kwa mwaka huu?
Tumejipanga vizuri kwa sababu tulianza hizi projects kabla hata katika ngazi za mikoa. Kila mrembo hapo ana project yake ya Beauty with a Purpose, kwa kujua kwamba mmoja wapo atafika huku. Kwa hiyo tuliwaandaa na hatukutaka mmoja tu ndo ajiandae.
Warembo wote hata wale waliobaki wana project zao. Kwa hiyo tumejiandaa kuanzia chini.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.